Haioni kwamba kuna haja ya kuongeza adhabu kwa wale watakaothibitika kwamba wamefanya kosa la ubakaji ili adhabu yao iwe kali ili kuhakikisha kwamba makosa haya ya ubakaji yanakwisha, kwa sababu watu waogope? Kwa mfano, serikali haioni kwenye kosa la ubakaji mbakaji apewe adhabu ya kuhasiwa ili asije akarudia tena kufanya kosa kama hilo ambalo linaleta ukatili mkubwa sana kwa wanawake na watoto na linawaathiri kiasi kwamba hata kama mtu amechukuliwa hatua bado wale ambao wameathirika wanapata athari kwa muda mrefu zaidi.
Mheshimiwa mbunge, nakupongeza kwa kweli kwa kusimamia haki za watoto na hasa wanawake katika kutoa ushahidi kwenye makosa ya aina hii. Lakini niwaambie kweli kwamba kwa makosa haya adhabu ambazo zipo mpaka sasa ni kali na inafika mpaka miaka 30, na mmejadili katika bunge hili. Kama itabidi kuongeza adhabu hizo baada ya marekebisho na mapitio ya sheria hizi, ninashauri kwamba bunge hili likae na tushauriane na tuweze kuzungumzia swala hili. Linahitaji uamuzi wa kisheria kama tunataka kufanya adhabu kali zaidi kuliko zilizopo sasa. Nimeshuhudia mwenyewe magerezani kuwaona watu wenye makosa kama haya wamepewa adhabu ya miaka 30 na wengi wao pengine watafia.
Kuhusu swali la nyongeza la kwanza la Mheshimiwa Zainab kwamba bado vigezo inaonekana ni vikubwa sana katika kuthibitisha makosa, nilipenda tu kumwambia kwamba katika ile sheria ya Sexual Offences Special Provisions Act ilipopitishwa, mojawapo ya masuala iliyoyaondoa kwenye sheria ya ushahidi ilikuwa ni ile requirement ya corroboration. Corroboration ilikuwa ni lazima uonyeshe kwamba kuna ishara fulani zilizosalia baada ya lile tendo la ubakaji, na hiyo ilikuwa inadhalilisha. Kwa hiyo sheria hiyo iliondoa kitu hicho. Lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima haya yote yafuate misingi ya sheria za jinai, kwamba lazima kuthibitisha pasipo kuacha shaka, ili pia anayetuhumiwa asije akatuhumiwa isivyo sahihi au akapewa adhabu isivyo sahihi. Na kwenye hili swala la kuongeza adhabu, tayari sheria ile kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri imeiongeza adhabu, adhabu imekuwa kali sana, ni miaka 30. Sasa hili pendekezo la kuhasiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, lina tatizo moja, litatupelekea kuvunja katiba, kwa sababu ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 inaeleza kwamba ni marufuku kwa mtu kuteswa, kuadhibiwa kwa kinyama au kupewa adhabu zinazomtweza au kumdhalilisha. Kwa hiyo tukichukua pendekezo la kuhasiwa linatupeleka tena katika upande mwingine ambapo tutaweza kuvunja katiba. Nafikiri adhabu zilizopo zinajitosheleza kwa sasa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mwanasheria Mkuu, lakini hicho kifungu hakimuhusu mbakaji hicho, kwamba na yeye anamtesa yule mtoto si adhabu hiyo. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, naomba maelezo ya ziada.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama sambamba na majibu mazuri ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Waziri wa Katiba na Sheria na swali zuri ambalo ameliuliza Mheshimiwa Zainab Katimba. Nilitaka tu kuweka mkazo, sheria peke yake, hata tuwe na sheria kali kiasi gani, hatutamaliza tatizo la ubakaji na ulawiti wa watoto na wanawake nchini Tanzania. Kwa hiyo nimesimama hapa kuendelea kutoa msisitizo kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kutimiza wajibu wetu wa malezi na ulinzi wa watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, inapelekea mtoto anabakwa miezi 3 bila mzazi kujua. Unajiuliza, hivi huyu mtoto ana wazazi? Kwa hiyo mimi narudisha mzigo kwa wazazi na walezi, tutimize wajibu wetu.
Tuwafuatilie watoto wetu, tuwakague watoto wetu, tuwaulize watoto wetu, tujenge urafiki wa watoto wetu kutueleza changamoto na matatizo ambayo wanayapata. Tutaweka sheria kali, wazazi watanegotiate na wabakaji, mwisho wa siku hakuna hatua ambazo zitachukuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.